Ambavyo mambo yanaelekea huko, yanavyokuwa yakiendelea, wanatukita wapi na Kenya tunaendelea wapi? Hebu tujifunze mawili matatu kutokana na taarifa ifuatayo. Tazama.
Tulizuru China hivi majuzi kujifahamisha jinsi taifa hilo linavyokabiliana na umaskini pamoja na kuimarisha mipango katika maeneo ya mashambani. Kituo chetu cha kwanza ni eneo la Turpan katika mkoa wa Xinjiang. Ni eneo lenye kiwango cha juu zaidi cha joto nchini China na limezingirwa na jangwa pamoja na milima. Kwa kawaida ni changamoto kupata maji katika eneo kama hilo, lakini sio changamoto kwa raia wa China. Miaka nyingi iliyopita, wakazi walilazimika kuwa wabunifu ili kuteka maji kutoka kwa barafu inayoyeyuka kwenye milima iliyo karibu. Wakitumia vifaa vilivyoboreshwa, wanachimba mitaro na kutengeneza njia kuu za maji chini ya ardhi ambapo maji hutiririka kutoka kwenye milima. Ni ajabu ambayo iligeuza jangwa la kaskazini magharibi mwa China kuwa chemichemi ambayo leo hulisha wenyeji. Eneo la Turpan ni eneo lililo kwenye jangwa, na Wachina wa kale kile ambacho walifanya badala ya kuliondokea eneo hili ama kulitoroka eneo hili, walichimba maji kutoka chini, na maji haya tunaelezewa kwamba yalitokana na theluji ambayo baadaye walikuwa wanachimba na kisha kutengeneza mito kama hii ambayo unaiona hapa. Maji haya yaliweza kuwatosheleza zaidi ya watu milioni 5 wanaoishi katika mji huu wa Turpan. Mitaro hiyo ya maji ina urefu wa zaidi ya kilomita 5,000 na kuelekeza maji kwenye makazi pamoja na mashamba na kulifanya eneo hilo kuwa eneo kubwa zaidi la ukuzaji wa mizabibu nchini China na kuliweka hatua kwa hatua kwenye njia ya kuwa kitovu kikuu cha utengenezaji mvinyo.
Karez
ni mto mkuu wa watu wa kabila zote katika mji wa Turpan nchini China. Ina historia ya takriban miaka 2000. Inalinganishwa na Great Wall na Grand Canal na inajulikana kama mojawapo ya miradi ya uhifadhi wa maji nchini China.
Mitaro hiyo inaelekeza maji kwenye bonde la mashamba ya mizabibu ambayo hupokea maji hayo kutoka kwa theluji ya milima ya Tian Shan.
Maporomoko ya maji sasa inatoka kutoka mto wa Bejbuk. Kuna mito 14 katika mji wa Turpan ambazo ni kilomita 2 mraba za mito na tumezilinda.
Maji hayo huwasaidia wakulima kuendeleza shughuli za unyunyiziaji maji mashamba na kukuza aina mbalimbali ya matunda kama vile tikiti maji, pamba, ngano pamoja na mizabibu. Katika makazi ama masoko kwenye maeneo yote, una uhakika wa kupata aina mbalimbali ya mizabibu ambayo ni maarufu miongoni mwa wakazi. Tumetembelea eneo lingine ambalo hapa ni mizabibu na vyakula mbalimbali vinakuzwa, na kwa mshangao wetu tumepatana na chemichemi ya maji iliyoko chini ya mlima, mlima wa moto, na hapa China unajulikana kama mlima wa Koyen. Maji haya yanahifadhiwa na kutumika kukuza mimea mbalimbali kwa wakulima wa eneo hili pamoja na mizabibu kwa wingi. Matunda ya komamanga hukua vyema katika China ya kusini mashariki mwa Asia. Kupunguzwa kwa hali ya umaskini pamoja na kuimarishwa kwa mipango katika maeneo ya mashambani na serikali ya China kumehakikisha kwamba kuna maji ya kutosha ya kuendeleza kilimo. Njia ya maji ya Karez imeimarisha jitihada za wakazi za kuboresha sekta ya matunda. Beatrice Gatonye-Ngetich, Kurunzi.